Nilimwita Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, wakati huo Mheshimiwa Idi Kasim Idi, Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo na Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi wanajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi ya kuchangia.
Nilimwita Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, nasikia sauti ya kiume. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Nami nitumie nafasi hii kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Waziri Nape kwa weledi mkubwa anaoufanya katika sekta ya habari. Kwa kweli uongozi wake wa kusaidia vyombo vya habari na sekta nzima ya habari tumeuona, na mimi nimtie heshima aendelee na mwendo huo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na hoja mbili. La kwanza kuhusiana na utaratibu wa kuambiwa tuombe loss report pale ambapo unapoteza laini za simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hapa tulipo kwa sasa hivi, mtu anavyosajili laini ya simu anasajili kwa kitambulisho cha NIDA na anaweka fingerprint. Kwa hiyo utaratibu wa kuambiwa kutafuta loss report wakati umepoteza laini ya simu, naona ni utaratibu unaoleta urasimu ambao hauna maana yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani utaratibu huu labda walivyokuwa wanaweka waliwekea watu wa mjini, kwa sababu kwa huko vijijini tunapotoka, mtu tu afike kwenye kituo cha polisi kwenda kuomba loss report ameshatumia zaidi ya 10,000 ama 5,000 ama 15,000 nauli, na anaenda kutafuta loss report ya shilingi 500. Au siku hizi tunaambiwa kwamba unaweza kuomba kwenye simu. Haya ni mambo ya watu wa mjini, vijijini kule internet inasumbua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mashaka na Mheshimiwa Waziri kakangu Nape. Haya masuala madogo madogo yanaleta usumbufu mkubwa sana kwa wananchi. Siku hizi simu ndo maisha yetu. Haiwezekani mtu akatafute loss report zaidi ya siku moja siku mbili awe nje ya mtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, namwomba Mheshimiwa na Waziri waweze kuangalia utaratibu huu uweze kuondoka. Tayari tunatumia kitambulisho cha NIDA kwenye kusajili laini zetu. Kwa hiyo tunaomba utaratibu wa kuambiwa tutafute loss report wakati tumepoteza laini ya simu uweze kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze kwenye suala langu la pili kuhusiana na ulinzi wa taarifa binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 inasema kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafsi yake, maisha yake binafsi na familia yake, unyumba wake, lakini pia heshima na hifadhi ya maskani yake na mawasiliano yake binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia habari ya usiri na ulinzi wa taarifa binafsi za mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nyakati hizi ambazo tunazo, simu zetu zinabeba taarifa zetu nyeti na nzito ambazo hata watu wetu wa karibu hawazifahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, simu zetu zinabeba siri zetu, zinabeba ulinzi wa fedha zetu na maisha yetu kwa ujumla ya kila siku. Kwa tusipokuwa na ulinzi wa taarifa zetu binafsi ni jambo ambalo kidogo linahatarisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze kwa lugha inayoeleweka. Kwenye ukusanyaji wa taarifa kuna kitu kinaitwa data collection na kuna kitu kinaitwa data processing. Data collection ama ukusanyaji wa taarifa, kwa mfano, kampuni ya simu inavyosajili laini yangu inachukua jina langu, inachukua makazi yangu ninapokaa na umri wangu na taarifa za msingi. Sio mbaya kwa sababu ni kwa ajili ya kutupatia huduma. Lakini sasa inapoanza kuchakata taarifa, hapo ndo ugumu unapokuja. Kwa sababu inachakata taarifa, ina maana inaziprocess, alafu inawapa watumiaji wengine, makampuni wengine kwa kuyauza. Kwa mfano, unashangaa tunatumiwa message za betting kwenye simu. Ina maana wamechakata, wamewapa yale makampuni, ndio maana tunatumiwa taarifa. Na muomba Mheshimiwa Waziri, sheria ile ya ulinzi wa taarifa binafsi lazima ije hapa, data protection and privacy, ili tuweze kulinda taarifa za watu binafsi, lakini taarifa zetu zinazoenda pia nje ya nchi, kwa sababu taarifa zinatumika bila idhini yetu, lakini vile vile taarifa zinatumika kwa kuwanufaisha wengine bila sisi kunufaisha. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni za simu, dakika moja namalizia.
Mheshimiwa,
Kampuni za simu zinatupa terms and conditions wakati wasajili line. Zile terms of conditions zimeandikwa kwa lugha za kisheria na ngumu mno, na tunaambiwa tutazikuta kwenye website. Kwa hiyo tunaomba wakati tunasajili line tupewe ule mkataba wa namna ya matumizi ili tuweze kuelewa kwamba tunaposajili line tunajiingiza kwenye vitu gani, ni haki yetu ya msingi.
asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga kwa mchango wako.
Naunga mkono hoja.
Sasa ni